Hatimaye mtanange kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania umemalizika katika uwanja wa Abeid Amani Karume huko Arusha baada ya matokeo kuisha kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0, goli lilofungwa na Dickson Ambundo kipindi cha pili cha mchezo, assist kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Haya hapa maneno ya mchambuzi George Ambangile baada ya mchezo huo kumalizika. Mchambuzi George Ambangile ameanza kwa kuandika good game. Hii mechi inaanzia kwa makocha mpaka wachezaji pande zote mbili zilitaka hii mechi, hakuna aliyekuwa na hofu dhidi ya mwenzake, bali walikuwa makini kwa kuheshimiana kwamba yoyote anaweza kupoteza kasi, nguvu, ufundi, huku makocha viti ni vya moto. Akaendelea kwa kusema Yanga katika shape ya 4-2-3-1, dhumuni lao la kwanza kulikamata eneo la kiungo kwa kuwatumia Saido, Bangala na Aucho, lakini haikuwa rahisi kwa sababu ya viungo wawili wa Polisi Tanzania, Talik Simba na Deo Cosmas. Viungo wote wa timu mbili walikuwa na mchezo mzuri sana, huwezi kuwatenganisha wote, walipiga pasi vizuri, wote walizuia vizuri, matumizi sahihi ya nguvu kiasi kwamba ilihitaji uvivu kutoka kwa upande mmoja, Bangala na Aucho versus Simba na Cosmas kuamua mshindi wa eneo la kiungo. Akaendelea kwa kusema pembeni ya uwanja Polisi Tanzania walikuwa bora zaidi ya uwanja kwa mawinga Adam na Haruna versus Moloko na Faride. Mawinga wa Polisi Tanzania walirudi kuzuia, lakini pia wanashambulia vizuri. Shida yao kwenda mbele, walikabiliana na mabeki wa pembeni waliokuwa tayari kuzuia, Jijuma na Yasin. Akamaliza kwa kusema shida ya Morocco na Faridi walikuwa wanaomba mipira mguuni zaidi baada ya nyuma ya Datius Peter na Yahaya Mbegu, na ilikuwa rahisi sana kwa mabeki wa pembeni wa Polisi Tanzania kuzuia na kushambulia pia, mpaka pale alipoingia Dickson Ambundo ambaye alimpa cha kufikiria Datius Peter. Ambundo alikuwa anataka mipira kwenye nafasi kukimbizana na Peter. Noti ya kwanza, Fiston Mayele water striker, anafanya kila kitu, anafunga, anaweza kwenda kulia, kushoto, akashuka kwenye namba 10. Goli alilotengeneza ni muunganiko wa kasi, nguvu, ufundi na utulivu. Pointi ya pili, Talik Simba, Deo Cosmas, kisha akaweka emoji ya moto. Pointi ya tatu, Dickson Job Bakari Nondo akaweka emoji ya moto, akamaliza kwa kusema wanafanya kazi ya msheli kuwa rahisi. Pointi ya nne, Shabani Juma ana bahati kumaliza mechi ile, ni kadi nyekundu, hatuna tu VAR kwa mwamuzi anayeona hawezi kupona. Full time Polisi 0 Yanga Sports Club 1. Usisahau kufuatilia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.